Thank you, G. Hey. Magarini hoye! Marafa hoye! Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Ni mimi jamani, mrembo na mwakilishi wa kina watu wa Malindi, Amina Laura Mnyazi, na leo tuko hapa kumpigia debe Harrison Garama Kombe. Na nyinyi nawauliza watu wa Marafa, mutampitisha nani Harry Kombe ama munasemaje? Muko na mpango wa kando? Muko na mpango wa kando? Na mimi kabla sijaalika wenzangu, nataka niseme hivi. Kama kuna mtu ambaye anataka ubunge wa Magarini, wacha tuangalie track record ya maendeleo ya kila kiongozi aliyoyafanya. Si ni hivyo? Kama ni Harry Kombe, tunajua aliposhika usukani kama kiongozi, shule zilikuwa ziko ngapi? Shule ilikuwa ni ngapi? Ni Harry Kombe peke yake ambaye ameweza kujenga shule zaidi ya 30 hapa ndani ya Magarini Ward. Tukienda ule upande wa pili, yule ambaye anashindana na Harry Kombe amekuwa MCA miaka 15. Amekuwa MCA kule Adu, ndivyo ama sivyo? Amefanya lipi la ajabu kule Adu mpaka ameacha kiti kidogo, ati saizi anajiona ana mbavu za kuja kung'ang'ania kiti cha ubunge. Kama kile kiti kidogo kilikushinda, hiki kikubwa nacho hautakiweza. Na watu wa Magarini hawana muda wa kupoteza. Wameketi bila kiongozi kwa muda mrefu. Tunataka mtu ambaye ako na ujasiri, ako na ujuaji wa kuendelea kufanya hii kazi. Na mimi watu wa Magarini, kwa kumalizia niseme hivi. Saizi kura ni tarehe 27. By the time Harry Kombe anaapishwa, kwa kuapishwa kwake na kuanza kufanya kazi ni mwezi wa pili mwaka ujao, si ni hivyo? Kwa sababu bunge la kitaifa saizi linakwenda kufungwa mwezi wa 12. Kwa hivyo yule ambaye anashindana na Harry Kombe saizi, hamuoni ni kama ambaye anapoteza pesa zake? Atakuwa mbunge kuanzia mwezi wa pili, na mwaka ujao mwezi wa 10 kama saizi ama 11, campaign za 2027 zimeanza. Atakuwa amepoteza pesa ama hajapoteza pesa? Tutakuwa tumepoteza wakati ama hatujapoteza wakati? Na ndio maana sisi ODM tunasema ya kwamba tumpatie Harry Kombe aendelee na nini? Tumpatie Harry Kombe aendelee na nini? Tumpatie Harry Kombe aweze kuendelea na ile kazi ambayo alikuwa ameanza, aweze kurecover ule muda wote ambao ulikuwa umepotea. Na sisi tuko, gavana yuko, serikali kuu iko, tutashikana mkono ili tumuunge Harry Kombe mkono. Nichukue fursa hii niweze kumwalika mrembo mmoja ambaye anatoka kule sehemu za Garissa. Msichana huyu, msichana mdogo mdogo, msichana mchanga mchanga.
Salamu alaikum. Wana Kilifi.